Kikapu. Kocha wa mchezo wa kikapu kutoka nchini Marekani, Matthew Mac Coulister ameanza kliniki kwa ajili ya makocha na wachezaji wa mpira wa kikapu hapa nchini. Philip Sipian ana habari zaidi.
Kufanyika kwa kliniki hiyo inatokana na mazungumzo ya shirikisho la mchezo huo nchini kutaka mafunzo ya mchezo huo. Akizungumza wakati ya kliniki hiyo inayofanyika katika uwanja wa ndani ya Taifa, katibu mkuu wa chama cha mpira wa kikapu Tanzania Saleh Mwamcholi Zonga alitoa rai kwa makocha na wachezaji wenye nafasi ya uwezo wa kufundisha kuhudhuria kozi hiyo ikiwa ni sehemu ya kuendeleza mchezo huo.
Kila kocha mwenye nafasi ya kuja aje, kwa sababu hatuna hela ya kumchukua kocha toka Mwanza toka wapi, kwa sababu inakuwa ni ngumu kidogo kwa sisi kuweza kugharamia. Kwa hiyo ndio maana tukasema mtu ambaye ana uwezo wa kuja na akaweza kujilipia mwenyewe basi anakaribishwa, haina tatizo. Na kuna watu wametoka Mwanza, kuna watu wametoka Moshi, kuna watu wametoka Tanga. Kwa hiyo wako watu wenye moyo, kuna watu wametoka Mbeya, kuna watu wenye moyo na wanaipenda basketball, tunashukuru. Lakini sisi tulipenda kila mkoa uwakilishwe.
Aidha, Zonga amezungumzia ujio wa kocha huyo anayetambulika na shirikisho la mchezo wa kimataifa FIBA.
Kikubwa ni kwamba kocha amekuja hapa kufanya kazi ya kujaribu kusaidia kuendeleza basketball, na hata nyumba pia inajengwa na msingi. Sasa yeye amekuja hapa kwa ajili ya kusaidia walimu na wachezaji wa rika mbalimbali ili kuonesha ni jinsi gani ambavyo mafunzo yanaweza kuwa hivyo kwa wale wachezaji na kwa walimu, ni jinsi gani, njia gani bora ya kuweza kufundisha vijana wadogo na wachezaji ambao ni wakubwa, senior players.
Pia Zonga amezungumzia mchango wa kituo hiki katika mchakato wao wa kutafuta kocha wa timu hiyo ya taifa baada ya kituo hiki kuonyesha mechi mbalimbali za mchezo huo ambazo zilionekana kwenye nchi mbalimbali za Ulaya na Marekani.
Yeye ni mmoja kati ya walimu 7 ambao waliomba kuja kufundisha basketball Tanzania. Baada nyie Azam, sio kana nawasifia, ni kitu kilichotokea kwa bahati nzuri, sio bahati mbaya, kwa bahati nzuri kwamba ile onyesha ile ilitusaidia sana sisi watu kuweza kututambua huko, kwa sababu watu Ulaya waliona, Asia huko India waliona, Marekani waliona. Kwa hiyo watu wakatake interest ya kutaka kuja kufundisha huko. Sasa katika 7 CV yake tukaona kidogo inatuvutia, alafu ni kwa sababu ni Marekani, kwa sababu walikuwepo wa Italiano, walikuwepo wa Spanish, naona bwana wengine wa Reno, lakini sisi tulichagua yule kwa sababu sisi na Wamarekani tulikuwa tumeshaanza uhusiano mzuri kutokana na yule kocha aliyetangulia Albert Sokaitis.
Kliniki hiyo itaendelea kwa wiki nzima, huku Jumatano ikiwa ni zamu ya watoto pamoja na wachezaji wakubwa kuhudhuria kabla ya kocha huyo kurejea Marekani, huku akisubiri siku ya kuanza kazi rasmi.